Rais Joe BIDEN amelaani jaribio la mauaji ya Donald TRUMP katika hotuba yake kutoka ikulu ya White House Jumapili, akisema hakuna nafasi kwa aina hii ya vurugu nchini Marekani. Hakuna nafasi nchini Marekani kwa aina hii ya vurugu au vurugu yoyote kwa jambo hili. Jaribio la mauaji ni kinyume na kila kitu tunachokisimamia kama taifa. Kila kitu. Sisi si kama taifa, sisi si kama taifa, si Marekani. Na hatuwezi kuruhusu hili kutokea. Umoja ndio lengo gumu zaidi kufikia, lakini hakuna kitu muhimu zaidi kuliko hilo sasa. Umoja, alisema BIDEN. Pia amewataka watu kutochukua hatua za haraka na kuwaacha FBI wafanye kazi yao kufuatia shambulio hilo. BIDEN ambaye alikuwa ameambatana na makamu wa rais Kamala Harris, mwanasheria mkuu Merrick Garland na mkurugenzi wa usalama wa ndani Alejandro Mayorkas, alisisitiza kuwa bado hatuna taarifa yoyote kuhusu nia ya mshambuliaji, lakini tunajua ni nani yeye. Nawahimiza kila mtu, tafadhali msifanye dhana kuhusu nia au ushirikiano wake, alisema BIDEN. Waacheni FBI wafanye kazi yao na mashirika yao wenza wafanye kazi yao. Alisema kuwa ameagiza uchunguzi ambao alisema uko katika hatua za awali kuwa wa kina na wa haraka, na alisema wachunguzi watapata kila kitu wanachohitaji ili kumaliza kazi hii. BIDEN alisema ameagiza mapitio ya usalama kwenye mkutano wa kampeni ya TRUMP. Nimeagiza mapitio huru ya usalama wa kitaifa kwenye mkutano wa kampeni wa jana ili kuchunguza kilichotokea, na tutawaletea matokeo ya mapitio hayo huru na wananchi wa Marekani pia. BIDEN aliongeza kuwa amemwagiza mkuu wa Secret Service ya Marekani kukagua hatua za usalama kabla ya mkutano wa kitaifa wa Republican wiki hii huko Milwaukee. Aliongeza kuwa amejitahidi kumpatia kila rasilimali ya Secret Service ambayo yeye na timu yake wameomba. Nimekuwa thabiti katika maelekezo yangu kwamba Secret Service kumpatia kila kitu, uwezo na hatua za ulinzi zinazohitajika ili kuhakikisha usalama wake, alisema BIDEN. Rais BIDEN pia anatarajiwa kutoa hotuba nyingine kwa urefu zaidi katika Oval Office. Lakini pia ikumbuke kwamba mara ya mwisho amehutubia taifa ilikuwa ni Oktoba 20 mwaka 2023 kufuatia mashambulizi ya Hamas dhidi ya Israel Oktoba 7.
Good afternoon. Last night, I spoke with Donald TRUMP. I'm sincerely grateful that he's doing well and recovering, and we had a short but good conversation. Jill and I are keeping him and his family in our prayers. We also extend our deepest condolences to the family of the victim who was killed. He was a father. He was protecting his family from the bullets that were being fired, and he lost his life. God love him. We're also praying for the full recovery of those who were injured. And we're grateful to the Secret Service agents and other law enforcement agencies and individuals who risked their lives literally for our nation. As I said last night, there is no place in America for this kind of violence or any violence for that matter. An assassination attempt is contrary to everything we stand for as a nation, everything. It's not who we are as a nation. It's not America. And we cannot allow this to happen. Unity is the most elusive goal of all, but nothing is important than that right now, unity. We'll debate and we'll disagree. That's not going to change, but we're going to not lose sight of the fact who we are as Americans. Look, Vice President Harris and I were just briefed in the Situation Room by my Homeland Security team, including the director of the FBI, the Secretary of Homeland Security, the Attorney General, the Director of the Secret Service, my Homeland Security Advisor, the National Security Advisor, and we're going to continue to be briefed. The FBI is leading this investigation, which is still in its early stages. We don't yet have any information about the motive of the shooter. We know who he is. I urge everyone, everyone, please, don't make assumptions about his motives or his affiliations. Let the FBI do their job and their partner agencies do their job. I'm instructed that this investigation be thorough and swift, and the investigators will have every resource they need to get this done. Look, as this investigation continues, here's what we're going to do. First, Mr. TRUMP is a former president and nominee of the Republican Party, already receives a heightened level of security.
And I've been consistent in my direction of the Secret Service to provide him with every resource, capability, and protective measure necessary to ensure his continued safety. Second, I've directed the head of the Secret Service to review all security measures for the Republican National Convention, which is scheduled to start tomorrow. And third, I've directed an independent review of the national security at yesterday's rally to assess exactly what happened. And we'll share the results of that independent review with the American people as well. And finally, I'll be speaking more about this tonight at greater length from the Oval Office. We must unite as one nation. We must unite as one nation to demonstrate who we are. And so may God bless you all, and may God protect our troops. Thank you very much.
Mr. President, when you spoke to President Trump yesterday, what did he tell you, sir?
Mr.
Mr.
President, will you be shifting your campaign strategy, Mr.
President, how Mr.
President? President, do you regret?
Get in the know, come on and get the